Zimebaki siku chache tu kuweza kuitazama documentary ambayo hivi karibuni itawekwa pale Netflix, na watu wengi wanashauku pamoja na hamu kubwa sana kutambua kwamba humo ndani kuna nini hasa ambacho kimeongelewa. Of course, ndani ya hiyo documentary kuna watu wengi sana maarufu, lakini kwa Tanzania tumempata Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, na hao ndio ambao wanatufanya tusubiri kwa hamu na kuona siku hiyo wameongelea nini ndani ya hiyo documentary ambayo hivi karibuni inakaribia kuruka. Inaruka tarehe 18 mwezi wa 3. Zimebaki siku chache tu kuweza kufikia tarehe hiyo. Of course kuna vitu mbalimbali ambavyo sasa hivi vinaendelea mtandaoni, na kama umekuwa mfuatiliaji mzuri basi utagundua kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku maalum kabisa kwa Diamond Platnumz pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Jana Diamond Platnumz amefanikiwa kuachia EP yake ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na watu wengi sana walikuwa wanasubiri, kwa sababu hii EP ilikuwa ina maandalizi makubwa. Diamond Platnumz aliondoka Tanzania akaenda Marekani, alivyotoka Marekani akaenda South Africa kwa ajili tu ya maandalizi ya hii hapa EP ambayo imeachiwa siku ya jana, siku tarehe 10 mwezi huu wa 3. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo vimegundulika katika hiyo EP. Watu wengi sana wamefurahia na wakasema kwamba kweli Diamond Platnumz sasa hivi aliamua kufanya kitu ambacho kitafurahisha na kitagusa nyoyo za watu mbalimbali. Na kweli EP imeshatoka na watu wengi wanafurahia, kila mmoja anaisifia. Ni baadhi ya watu tu wanasema kwamba haijakaa vizuri, lakini asilimia kubwa ya watu wengi wanaisifia sana EP ya Diamond Platnumz. Lakini watu wengi walikuwa na hamu na shauku kutokana na mahusiano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi kusemekana kwamba yapo karibu sana, hivyo watu wengi wakawa na hamu sana kuona kwamba Zari atafanyaje baada ya Diamond Platnumz kuachia EP yake. Zari ataonesha sapoti gani kwa mpenzi wake wa zamani, kwa baba watoto wake. Hivyo watu mbalimbali tukaanza kucheza kwenye akaunti ya Instagram ya Zari na kuona kwamba Zari ataposti nini na kuona kwamba Zari atafanyaje. Lakini masaa yakazidi kwenda, dakika zikazidi kwenda, na Zari kupitia akaunti yake ya Instagram bado ilikuwa imepoa, hakuposti chochote, hakuandika lolote kuhusiana na EP ya Diamond Platnumz. Na hilo ndio jibu ambalo limepatikana mpaka sasa hivi kwamba kitendo alichokifanya Zari kwa Diamond Platnumz kuhusiana na EP yake ni kitendo ambacho watu wengi wamebaki mdomo wazi, kwa sababu watu walihisi kwamba Zari atakuwa namba moja katika kusapoti kile kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya, kwa sababu wenyewe hawajawahi kugombana, hata kama sasa hivi hawaishi pamoja, lakini wanalea watoto kama wazazi vizuri tu na wanawasiliana vizuri tu, na hile likatuaminisha zaidi kwamba huenda kuna kitu ambacho Zari atakifanya kwa ajili ya Diamond Platnumz siku ya kutambulisha EP yake. Lakini ndo hivyo, masaa yamekwenda na dakika zimekwenda, lakini Diamond Platnumz hajapostiwa na Zari, wala Zari hajaandika chochote kuhusiana na EP ya Diamond Platnumz. Maswali ni mengi sana, lakini hapo chini na kuomba uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kutopostiwa, kutoandikiwa neno lolote na Zari the Boss Lady, japokuwa Diamond Platnumz kipindi kile anaandaa EP akaona isiwe kesi, akaenda hadi South Africa nyumbani kwa Zari. Alikuwa anaenda pale anashinda, anakutana na watoto na nini. Hiyo yote ni katika harakati za kuandaa EP, lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo, Zari ameiacha EP ya Diamond Platnumz ipite na hajaweza kuandika wala kuongea neno lolote kuhusiana na Diamond Platnumz. Asante sana, anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.